Tupo kwenye msimu huu wa Sabasaba. Huu ni msimu wa maonesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam. Nilipo hapa, hili ni jengo la Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Nicodemus Thomas Mushi ni kaimu mkurugenzi wa masoko na uhusiano, atatupitisha hapo wao nafasi yao katika maonesho ya mwaka huu ikoje. Kwanza hongereni kwa kushiriki maonesho.
Asante sana, tunashukuru.
Tuambie ushiriki wa TPA.
Asante sana, karibuni katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. TPA ni moja ya taasisi zilizo chini ya sekta ya uchukuzi, sekta inayosimamiwa na Wizara Mama ya Ujenzi na Uchukuzi. Kazi zetu kama inavyofahamika, sisi ni wasafirishaji wa shehena za aina mbalimbali kutoka Tanzania kwenda katika maeneo mbalimbali ulimwenguni na kutoka ulimwenguni kote kuingia Tanzania kwa ajili ya Tanzania, lakini pia kwa ajili ya nchi jirani ambazo zinaitegemea Tanzania kupitia njia ya bahari. TPA kama mamlaka inasimamia shughuli zote za kibandari. Tunayo bandari kuu ya Dar es Salaam, tunazo bandari nyingine kuanzia bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara kwa upande wa bahari ya Hindi, lakini tunazo bandari katika maziwa yetu, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Nyasa. Kupitia maonesho haya 46 tumezileta taasisi zote za Mamlaka ya Bandari Tanzania katika jengo moja. Bandari zetu zote ziko hapa kwa maana ya kwamba zina wawakilishi, lakini pia tumewaalika wadau wetu muhimu ambao tunafanya nao kazi. Wako wenzetu wa Marine Services ndani ya banda hili, lakini pia kipo chuo chetu cha elimu ya masuala ya kibandari, chuo cha bandari nacho kipo hapa ndani kikiwa kinatoa elimu kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo wanafanya. Kwa ujumla ni kwamba tunatumia utaratibu huu wa maonesho kufanya kampeni ya elimu kwa umma. Tunawakutanisha Watanzania na Mamlaka ya Bandari kwa njia ambazo ni rahisi sana. Mara nyingi Watanzania wengi wanapokutana na vikwazo kama vile kukuta ulinzi na usalama, kutakiwa kuwa na vitambulisho ili kuingia kwenye majengo yetu, kutakiwa kuwa na vibali, imekuwa ni njia mojawapo ambayo inawakwamisha kutufikia kwa urahisi. Lakini kwa kupitia maonesho kama haya, milango ikiwa wazi namna hii, na sisi wote tukiwa tunakutana nao katika njia ambayo ni rafiki sana, tunapata nafasi ya kuongea, kubadilishana mawazo, tunapokea maoni na ushauri, tunapokea pia malalamiko, lakini kubwa zaidi tunatoa elimu kuwaelewesha Watanzania wetu kwamba na wateja wengine wote jinsi gani tunavyoweza kuwapa huduma za kibandari, namna gani wanavyoweza kuagiza magari kwa mfano, namna gani wanavyoweza kuagiza bidhaa mbalimbali ambazo zinakuja kwa njia ya maji kupitia bandari yetu, lakini vile vile jinsi gani tunavyoweza kufikisha huduma zetu katika maeneo mbalimbali nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na bandari. Hii ni neema kubwa inayotuwezesha kuwahudumia pia na wenzetu. Kwa hiyo wakati Tanzania tunapata huduma hizi, na wenzetu pia nchi jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia zinapata huduma kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kiwango kikubwa cha shehena kinapita bandarini, kinasafiri kwa njia mbalimbali za majini, barabara na reli hadi kuwafikia wenzetu wa nchi jirani. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote kwamba tunawakaribisha katika maonesho ya Sabasaba. Tumejipanga vizuri kwa huduma nzuri, kwa ufafanuzi makini. Maafisa walioko hapa ni maafisa vinara katika maeneo yao, wamejaa elimu ya kutosha na tuna utayari mkubwa wa kuwahudumia Watanzania. Lakini pia mwaka huu tumewaletea viashiria, vivutio vya namna mbalimbali ambavyo vinawaonyesha yale ambayo tunayafanya katika bandari zetu. Tunapozungumzia uagizaji wa magari, wataiona meli ya magari mfano wake halisi ukiwa hapa. Tukisema tunasafirisha kichele, wataona jinsi gani meli ya kichele na huduma inavyofanyika ndani ya meli. Tukisema tunasafirisha kontena, wataona meli ya kontena na kontena zenyewe na namna zinavyohudumiwa, bila kusahau huduma ya mafuta, namna yanavyokuja, yanavyopokelewa, yanavyopimwa mpaka yanapoingia kwenye matenka kusafiri kwa ajili ya Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo niseme tu kwamba karibuni Sabasaba, karibuni sana TPA, na niwaruhusu pia kupita katika banda letu ili mzungumze na wadau wote walioko hapa.
Emmanuel M. Rutu ni kaimu meneja masoko TPA. Niendelee kutoa hongera kwenu. Lakini tuambie basi umuhimu na faida za kutumiwa kwa bandari ya TPA.
Kwanza nianze kwa kusema bandari ya Dar es Salaam inahudumia nchi ya Tanzania, shehena yote ya Tanzania kwa asilimia 95, kwa zaidi ya asilimia 95, lakini inahudumia masoko ya nchi za Burundi, Rwanda, Malawi, Kongo, Zambia pamoja na Zimbabwe, Komoro na kisiwa cha Zanzibar. Kwa nini tunashawishi wateja wetu watumie bandari za TPA? Kwanza ni amani Usalama na utulivu uliopo ndani ya nchi. Usalama kuanzia katika jamii, usalama ndani ya bandari na shoroba zetu zote zinazohudumia wateja. Nikizungumzia shoroba, tuna shoroba wa kati, Central Corridor, tuna ushoroba wa Dar es Salaam kuelekea Zambia na Congo, lakini tuna ushoroba wa Mtwara kuelekea Mtwara na nchi za Mozambique.
Huo ushoroba ni nini? Anayesikia ushoroba leo.
Corridors. Kadhalika maboresho mengi yamefanyika katika bandari yetu.
Huo ushoroba ni nini?
Ushoroba ni kwa Kiingereza tunasema ni corridors. Yeah, corridors kwa maana tuna corridor ya corridor ya kati, tuna corridor ya Dar es Salaam, tuna corridor ya Mtwara. Na kipekee bandari ya Dar es Salaam imeunganishwa na nchi tunazozihudumia kama Rwanda, Burundi na DRC pamoja na Zambia, na aina mbili za uchukuzi. Kuna uchukuzi kwa njia ya barabara, lakini tuna uchukuzi kwa njia ya reli kwa maana ya TRC pamoja na Tazara. Kwa hiyo ni rahisi kwa mteja huduma kumfikia kwa kiwango cha chini. Kwa upande mwingine, bandari zetu katika kuhakikisha kwamba zinaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake, mamlaka imefungua ofisi za uwakilishi nje katika nchi tunazozihudumia ikiwemo Uganda, ikiwemo Rwanda, ikiwemo Zambia, ikiwemo Kongo pamoja na Burundi. Lengo ni kuleta huduma karibu kwa wateja. Jambo jingine ni tozo shindani. Tozo za mamlaka ya bandari ya Tanzania ni tozo zenye kivutio kikubwa ukilinganisha na bandari shindani, kwamba ni tozo rafiki ambazo mteja anapoagiza shehena yake anaipata kwa gharama nafuu, na hatimaye mlaji wa mwisho anaweza kununua bidhaa kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu za kwa nini wateja wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watumie bandari za mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Asante.
Unawahakikishiaje sasa wale, kwa sababu nasema ni muhimu kutumia bandari ya Dar es Salaam. Wale wanaosita sita kidogo wanasema oh, unajua bora kwenda kutumia bandari ya kuagizia mizigo bandari za pembeni, hii ni Afrika Mashariki ni kubwa.
Tunawashawishi wateja wetu kutumia huduma za mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa sababu moja, huduma zimeboreshwa. Zimeboreshwa kwanza kwa kuimarisha, kwa kuongeza idadi za gati. Tunaita berths ambako meli zinafunga na kushusha mizigo. Mifumo ya tehama ambayo imeboreshwa kwa kiasi kikubwa ili kurahisisha mchakato wa uondoshaji wa shehena ndani ya bandari. Lakini swala la tatu ni tunasema ile geographical location ya bandari yetu na nchi tunazozihudumia, kwamba tuko kwenye ukanda au katika location ambayo ni rafiki zaidi na nchi za jirani ikiwemo Zambia, ikiwemo Malawi, ikiwemo Burundi, Rwanda, Kongo na kadhalika. Kwa hiyo huduma zetu ni bora na shindani kama ukilinganisha na bandari zingine.
Zingine. Asante, bandari salama, ndio tukasema hivyo.
Yeah.
Naelekea kutoka hapa sasa nielekee katika baadhi ya maeneo muhimu sana yanayoshiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba. Tuone nao, je, wana kitu gani kipya?
Bandari ya Tanga tumeshiriki katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba yanayofanyika jijini Dar es Salaam kwa lengo la kufahamisha umma maboresho ambayo yamefanywa katika bandari yetu. Hapo awali, miaka ya nyuma, bandari ya Tanga ilikuwa ikifanya kazi nangani, nikimaanisha stream operation. Hali hii imekuwa ikiongeza gharama kubwa kwa wateja, gharama za usafirishaji, na vile vile imekuwa ikisababisha bandari ya Tanga kupata shehena, kuhudumia shehena ndogo kwa mwaka. Changamoto hii inaweza kusema kwamba imetatuliwa kwa sasa baada ya maboresho yaliyofanyika katika bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga tumeongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13, na vile vile tumeimarisha gati zetu mbili ambazo zina urefu wa mita 450 na kusababisha meli ya aina yoyote yenye kina kisichozidi hapo kuweza kutia nanga katika bandari ya Tanga, na vile vile kuongezeka kwa shehena katika bandari ya Tanga. Baada ya maboresho kufanyika, tunategemea kwanza Mapato katika bandari kuongezeka, kwa sababu awali tulikuwa tuna uwezo wa kuhudumia shehena za tani 750,000, lakini baada ya maboresho tunategemea kusafirisha shehena mara tatu zaidi ya tulipokuwa tunasafirisha sasa hivi. Kwa maana hiyo mapato ya bandari yataongezeka pamoja na pato la taifa vile vile litaongezeka. Vile vile fursa za biashara kwa mkoa wa Tanga na kwa nchi kwa ujumla zitaongezeka. Tanzania ni sehemu sahihi wa biashara na uwekezaji. Hii inaenda sambamba, naweza kuilinki na bandari yetu ya Tanga. Bandari imeboreshwa. Bandari ya Tanga sasa hivi ni sehemu sahihi kwa kufanya biashara na vile vile kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza katika bandari ya Tanga.
Nashukuru tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusu bandari kwa ujumla, la hususan bandari ya Mtwara. Kwa kuwa kauli mbiu ya maonyesho inasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, basi bandari nayo inatoa mchango wake kuhakikisha kwamba Tanzania inafanikisha biashara na kusaidia au kuchochea uwekezaji zaidi katika nchi yetu. Na bandari ya Mtwara katika kuchochea hilo tumefanya upanuzi na maboresho, ambapo serikali imeweza kujenga gati jipya ambalo lina urefu wa mita 300 na lina kina cha mita 13, ambapo kwa sasa uwezo wa bandari nao umeongezeka kutoka tani 400,000 kwa mwaka na sasa tuna uwezo wa kutumia tani milioni 1 kwa mwaka. Lakini vile vile kwa sasa tunaweza kuingiza meli kubwa. Mwanzoni kabla ya maboresho tulikuwa tunaweza kuingiza meli ambayo inaweza kubeba tani 45,000, lakini kwa sasa tunaweza kuingiza meli yenye ukubwa wa kubeba tani 65,000 wakati mmoja. Nashukuru kwa kweli kwamba wananchi wamekuwa na mwitikio mzuri sana na wanafurahia kuwepo kwa mamlaka ya bandari kuweza kutoa elimu, kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu taratibu za uagizaji mizigo nje au kusafishaji wa mizigo kwenda nje.
Kwa bandari ya Mwanza ni bandari ambazo zipo bandari kubwa sita. Bandari ya Mwanza Kaskazini ambayo inashughulika na abiria na mizigo ambao wanatoka Mwanza kwenda Bukoba kupitia Kemondo kwa kutumia meli yetu pendwa ya New Victoria hapa kazi tu. Pia kuna meli ya Butiama inachukua abiria kwenda Nansio Ukerewe ambako kuna bandari yetu pia kule, na pia kuna boti ya Rafiki inayofanya safari zake kutoka Mwanza Kaskazini kuelekea huko. Kuna Mwanza Kusini. Mwanza Kusini yenyewe inashughulika na mizigo, mzigo mchanganyiko, na pia imebahatika kuwa na link spanner, meli za ambazo zinatumia za mabehewa, meli ambazo zinabeba mabehewa. Mabehewa hayo yanatoka Mwanza Kusini yanaelekea Port Bell au Jinja, na pia yanatoka Jinja au Port Bell kuja Mwanza Kusini. Bandari ya Mwanza Kusini kwa kuwa ina link spanner inafanana pia na bandari ya Kemondo na bandari ya Musoma. Bandari ya Bukoba. Bandari ya Bukoba inahudumia abiria na mizigo, na biashara kubwa ambayo inafanyika pale kwa Bukoba ni kusafirisha sukari kutoka Kagera Sugar na kuipeleka Mwanza kwa kutumia meli. Kwa kuwa serikali inakwenda kuwekeza katika kuhaulisha na kuboresha bandari zake hizo ambazo tumeingia kule 2006 kwa sheria, kwa mujibu wa sheria namba 17, kwamba sasa tunaitwa TPA, Tanzania Ports Authority, mamlaka ya usimamizi wa bandari. Management ya bandari kwa kushirikiana na serikali kuu na hasa serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia anakwenda kuwekeza kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya kurekebisha na kuikarabati miundombinu ya bandari.
Bandari ya Dar es Salaam ni lango la biashara kitaifa na kimataifa. Sasa baada ya kuona bandari ya Mwanza na nyinginezo ikiwemo Mtwara, bandari ya Kigoma na Kyela zenyewe zinahudumiaje wateja ili kuweza kukuza katika masuala ya kibiashara na uwekezaji? Watendaji wake wamekuwa na mitazamo hii hapa.
Shughuli zetu kubwa katika bandari ya Kigoma Ni kupakua na kupakia mizigo. Nchi ambazo tunazozihudumia katika bandari ya Kigoma ni nchi ya Kongo, Rwanda pamoja na Zambia. Miradi ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Kigoma, kuna bandari ya Kibirizi, bado ujenzi unaendelea. Manufaa ya bandari ya Kigoma, kwanza bandari ya Kigoma iko mpakani. Kwa hiyo ni linki kati ya nchi tatu ambazo jemba tunazihudumia, na bidhaa ambazo zinazopita katika bandari ya Kigoma ni bidhaa nyingi sana. Kuna simenti inapita pale inakwenda Kongo pamoja na Burundi, kuna chumvi, kuna sukari, kuna mafuta. Yote ni bidhaa ambazo zinapita katika bandari ya Kigoma ikitokea katika bandari ya Dar es Salaam kwa njia ya reli. Pia kuna mizigo mingine inakuja kwa njia ya barabara. Yote inaletwa na wateja wetu.
Sisi kwenye maonyesho ya Sabasaba tunakuja kuwafikishia elimu wananchi waifahamu bandari ya Kyela tunafanya nini na tumefungua milango kwa namna gani. Sisi tunahudumia mizigo inayoenda Malawi pamoja na Msumbiji, lakini na mikoa ya Ruvuma pamoja na Njombe, mwambao wa Ziwa Nyasa. Katika maboresho tuliyofanya sisi kama bandari ya Kyela inayopatikana Ziwa Nyasa, kwanza sisi tuna meli kubwa mbili za mzigo, MV Njombe na MV Ruvuma, ambao kila moja ina uwezo wa kubeba tani 1000, ambao kwa hesabu ya haraka tunasema meli moja inaweza kubeba lori 33 za mzigo. Lakini pia tuna meli yetu ya abiria na mzigo inaitwa MV Mbeya 2 yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mzigo tani 200. Kwenye bandari yetu ya Ziwa Nyasa tuna bandari kubwa, tuna bandari ya Mbamba Bay, bandari ya Manda pamoja na bandari ya Ndumbi. Bandari ya Mbamba Bay na Ndumbi ziko kimkakati. Nikiongelea bandari ya Ndumbi ilijengwa kwa mkakati kwa ajili ya kusafirisha makaa ya mawe. Ukiona mazingira yake ya hiyo bandari ya Ndumbi iko kimkakati kwa ajili ya kuhudumia mzigo wa makaa ya mawe kuleta huku Tanzania au pia kupeleka kwa wateja wa Malawi. Na bandari pia ya Manda, Mbamba Bay na Ndumbi zinapatikana kwenye ukanda ambapo makaa ya mawe yanachimbwa. Kwa hiyo tulijenga kimkakati kwamba wateja wetu wa makaa mawe kutoka Malawi au kutoka Tanzania kupeleka kwenda kuuza Malawi, ni rahisi kwao kupakilia mzigo pale Mbamba Bay kupeleka Malawi au Ndumbi kupeleka Malawi. Kutoka Ndumbi kwenda Malawi ni karibu sana, na pia kutoka Mbamba Bay kwenda Malawi ni karibu sana. Tukawa tumetatua tatizo la vyombo kwamba leo hii mteja asiwaze kwamba mzigo kupeleka Malawi anapata shida labda ya meli. Tuna meli zetu, tumejenga meli mbili kubwa za mzigo. Jinsi zile meli tunaziita ni matishari, zimejenga matishari ambazo ni wanaziita ni matishari ambayo ni self controlled. Ni matishari ambayo yenyewe ina mashine inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo ikipaki sehemu ya bandari, tunasema lori likija la makaa mawe linaingia moja kwa moja kwenye meli, linamwaga linatoka, linamwaga linatoka. Kwa hiyo meli moja ikijaa yenye tani 1000 inaondoka na malori 33 kwa mkupuo. Na kutoka Mbamba Bay kwenda Malawi ni karibu sana, au kutoka Ndumbi kwenda Malawi ni karibu sana. Kwa hiyo tuna vifaa viwili ambao tuna meli ya MV Mbeya 2 na MV Njombe, ambao pia mteja akiwa na mzigo wa makaa mawe au mzigo wa aina yote hatapata shida ya meli kwamba awaza apata meli. Sisi tunakodishia meli, tunakodishia kifaa meli, pia tunaenda kuchaji hizo bandari nani gharama zile za kibandari. Muhimu wa hizo bandari kurahisisha shughuli za kibiashara. Leo hii mfanyabiashara akipata soko nchi za jirani, aidha Malawi, asipate shida. Akitoka kwenye, kwa mfano akiwa na makaa mawe kutoka Ruvuma, kwenye migodi ya Ruvuma hapa leo sasa jitegemee kupeleka Malawi ni rahisi. Tuna bandari ambayo anabeba mzigo kutoka kwenye chimbo la makaa mawe analeta Ndumbi, anaenda upande wa pili, kupunguza ule umbali.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kupitia mkataba wa huduma kwa wateja Imeanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambacho lengo lake ni kupokea maoni, mapendekezo na ushauri mbalimbali kutoka kwa wateja, ambao kituo hiki kinafanya kazi kwa muda wa saa 24 kwa ajili ya kupokea maoni kama nilivyokwisha kueleza. Namba ya kupiga ili kuweza kupata msaada na kutoa ushauri huo ni namba 0800 11 00 32. Namba hii ni bure, wateja wanatakiwa kupiga bila malipo yoyote utakaopiga namba hii niliyoieleza hapo. Mateja mara nyingi wanapopiga simu wanahitaji usaidizi katika mfumo wa malipo, labda wanapokuwa wamelipia anahitaji kujua atalipia pili gani, anataka kujua mzigo wake umefika au meli yake imefika. Mteja anaweza kapiga simu kutaka kujua malipo husika kama ni sahihi ama sio sahihi, ili kuweza kulinganisha na ile ambayo amepewa na agent. Lakini vile vile anaweza kapiga simu kuulizia maulizo mbalimbali, ikiwezekana labda ni barua binafsi au barua za kiofisi na mambo mengine ambayo yanahusiana na huduma za bandari. Lakini vile vile sio bandari za Dar es Salaam peke yake, lakini bandari zote ambazo TPA inazisimamia, mteja anaweza kapiga simu kuuliza. Inaweza kuwa bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga, bandari ya Kigoma, bandari ya Mwanza, Kyela na sehemu zingine. Kote huko kituo kinapata taarifa, kinaunganisha na kuweza kutoa majibu kwa wakati kwa wateja wake. Mwitikio wa wateja ni mzuri kwa sababu tumepata wateja wengi wamesaidia kutupa mrejesho juu ya kile ambacho kinachokifanya, lakini vile vile wamefurahia baada ya kuona tumeleta zile models, vifaa vinavyoonyesha namna tunavyofanya shughuli za bandari. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wengi wamepongeza na tunaahidi kuendelea kuwahudumia na kutekeleza yale maoni na mapendekezo yao ambayo wameyashauri kupitia maeneo mbalimbali ambayo tumeweza kuyawekea, ikiwemo ni pamoja na kuta za maoni na mapendekezo ambazo wamekuwa wakiziandika, lakini ambazo wanatuambia pia binafsi kupitia mazungumzo wanapokuwa wanapata maelezo yao. TPA tuko tayari kuwahudumia, waje watumie bandari zetu. Tumeshakamilisha miradi mbalimbali ya upanuzi wa bandari zetu ili kuweza kutanua wigo wa kuhudumia huduma zao. Karibuni mtumie bandari za Tanzania, bandari za TPA, tujenge uchumi wetu. TPA tumejipanga, kazi iendelee.
Ili kukuza sekta hii, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA inacho chuo cha bandari. Afisa mafunzo chuo cha bandari Upendo Mtinangi, yeye amekuwa na yapi ya kueleza kuhusiana na msisimko wa Sabasaba mwaka huu?
Chuo kinapatikana Tandika, Mwembe Yanga. Chuo kinatoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa ngazi ya astashahada pamoja na stashahada. Kwa ngazi ya stashahada na stashahada tunatoa mafunzo katika program ya Shipping and Port Operations Management. Tunatoa mafunzo katika program ya Maritime Transport and Logistics. Pia tunatoa mafunzo katika program ya Freight Clearing, Forwarding and Shipping Management, lakini pia tuna kozi ya Fire and Safety Management pamoja na kozi ya Equipment and Facilities Maintenance Management. Katika kozi za muda mfupi tunajikita katika mafunzo ya kufundisha uendeshaji wa vyombo vya kunyanyulia na kupakilia mizigo, lakini pia tunatoa utaalamu katika fani za usafiri wa meli pamoja na shughuli za bandari, yani operational clerks, lakini pia tunafundisha ujuzi katika fani za wakala wa forodha, yani clearing and forwarding. Katika maonesho 46 ya kimataifa ya biashara, kwa kweli mwitikio wa wadau wa chuo cha bandari umekuwa ni mzuri. Tumepokea wateja wengi sana ambao walikuwa wanaulizia na wanafanya maulizo kuhusu huduma zinazotolewa na chuo, lakini pia tumepokea wadau ambao ni makampuni na waajiri wametuachia mawasiliano yao ambao wanahitaji wafanyakazi kutoka chuo cha bandari. Lakini pia tumekutana na watu ambao walikuwa hawana taarifa, wanajua mamlaka kama mamlaka kwa ujumla, lakini hawajui kazi na shughuli ambazo zinafanywa katika chuo cha bandari. Kwa hiyo tumepokea wadau wengi na wateja wengi ambao walikuwa wanahitaji taarifa zetu, na kwa kweli tumefurahi kwa sababu tumewapa taarifa zote muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji. Tofauti na hivyo, pia tumepokea wadau ambao ni wanafunzi wetu waliosoma kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma chuo cha bandari, wengi waliokuwa na changamoto za kupata AVN number kwa ajili ya kuendelea na elimu za ngazi za juu, na hapa hapa tulikuwa na vifaa vyote ambao tulikuwa tunawasaidia pale ambako tulikuwa tunakwama. Wenzetu pia ambao ni regulator wetu, yani NACTVET, wako ndani ya banda, tulikuwa tunawafuata kwa ajili ya msaada, na kwa kweli asilimia kubwa ya watu ambao wametufuata tumeweza kuwasaidia, na hiyo sisi kwetu ni ushindi.
Kabla sijaondoka kwenye jengo hili la Mamlaka ya Bandari Tanzania, nimekutana na Unavyoziona kule ni aina za meli. Nitaambiwa hapa na afisa utekelezaji kitengo cha magari TPA Vedian Kagashani, atatuambia nini hasa kinachotekelezwa na hizo ni meli za aina gani.
Asante sana mtangazaji. Meli ya kwanza pale inahusika na ubebaji wa magari, kitaalamu tunaita vessel roro, ambapo tunasema kwamba roro off na roro on. Roro on ni wakati wa kudischarge, roro off ni wakati wa loading. Na hii hapo inatumika kubeba magari ya horn drive. Magari yanapanda yenyewe melini na alafu yanashuka yenyewe melini. Na meli ya katikati pale ni dry bulk carrier, inabeba mizigo ya kichele kama ngano, ulezi, maharage na mtama. Hivyo vitu vyote hivyo vinakuja katika kichele, haviwekwi katika bags. Ni kama vya kuchota au kama unavyoona kama cement clinker inavyokuja pale kwa inakuja katika bulk, au ngano kama Azam anavyoleta magari yake yanakuja pale, yote yanakuja katika kichele.
Kwa nini nakuja kichele? Kwa nini?
Ni hiyo ni aina mteja anavyoamua kuja kuleta mzigo wake, kwa sababu mteja yeye ndio anaamua mzigo wake aulete katika modality ipi.
Ndio. Meli nyingine.
Na nyingine hapa ni meli ya container. Hiyo meli ya container na yenyewe inahusika kubeba makontena tu, iko specialized kwa kubeba makontena. Unaweza kukuta pale kuna nyingine inaweza kubeba ikabeba makontena 4000, 5000 mpaka kwenda mpaka juu. Kila meli inavyokuwa na uwezo wako wa kubeba makontena ndio inazidiana kufuatana kutoka makontena 4000 mpaka inaweza mpaka nyingine zinabeba mpaka makontena 10 TEUs. Matumizi ya meli hizi ni kubeba bidhaa tofauti tofauti kama majina ya meli yenyewe jinsi kama zilivyo. Kama tulivyosema kwamba pale meli ya magari inabeba magari, meli ambayo kama ya katikati hapa inabeba dry bulk ambayo tunasema kama vizigo vya nafaka, na hiyo inabeba makontena. Zote hizo hapo tunakuwa wateja wote jinsi wanavyo wanaamua kusafisha mzigo wake. Ndio maana kila mtu anachagua meli kufuatana na anavyosafisha mzigo wake, anasafisha katika modality ipi ya means of transport.
Hapa panaitwa Kurasini Oil Jet KOJ. Hapa ni mahali ambapo meli zinafunga kwa ajili ya kupakua mafuta.
Piga.
Kwa hiyo wateja wakiagiza mafuta yanafika kwenye meli za aina hii kama mnavyoona, na hizi meli zinakuwa na partition, zina vipande vipande. Kwa hiyo inaweza kapakia diesel, petroli na mafuta mengine. Kwa hiyo ikishafika meli bandarini, ndipo wale wateja wakubwa wa mafuta wanaoagiza mafuta wanafungiwa pipe zao.
Kwa 1000 yako tu. Tukopo.
Kwa hiyo hayo matengi makubwa yana pipe kutoka huko yalipo mpaka bandarini. Hivyo wanaunganishiwa mipira yao kwa maana ya pipe zao ambazo zinasafirisha mafuta kutoka bandarini kufika kwa hao wateja wakubwa. Kwa wastani meli zinazokuja mpaka bandari ya Dar es Salaam zinajaza ujazo wa tani kuanzia 150,000 kushuka chini. Lakini zipo meli kubwa zinazojaza zaidi ya hapo ambazo zinafunga kwenye poti, kwenye kituo kingine cha Kigamboni, Mji Mwema. Na kabla mafuta hayajafika kwa wateja yanafika kwenye flow meter ambayo ni hii hapa. Hapa kwenye flow meter ni mahali ambapo mafuta yanapimwa ujazo kwa kadri wateja walivyoagiza.
Haya, tunaendelea. Asante sana, tulikuwa tunasubiri bendera ya taifa ishuke. Sasa tunaendelea.
Na hivyo kupitia vipimo hivyo serikali inakusanya mapato kutokana na wingi wa mafuta ambao umeagizwa.
Haji Manara, 1000 tu, unapiga picha, mtoto anapichezea dramu nzuri kabisa. Haji ipeleke basi, unachelewesha sana. Wangapi?
Baada ya hapo mafuta yanapita moja kwa moja kwenda kwa wateja walioagiza. Kwa mfano wanaweza kuwa Puma, Gapco, Oilcom, Sahara wenye matengi yaliyoko Kigamboni na Kurasini.
Usinipimie basi bro, mbona ziko mengi?
Hao ndio waagizaji wa mafuta. Kwa hiyo bandari inawahudumia wateja hao.
Okay, inatosha bro. Twende nani mwingine huyo?
Kuanzia hapa ndipo ambapo wateja wa kawaida wa sheri wa mikoani magari yao kwa maana ya malori yanachukulia mafuta hapo.
Twende. Twende, njoo mpige katoto picha nzuri kabisa, akikumbatia drum, akipiga drum nzuri kabisa, Msate Music Sound.